Unadhani unapendwa, kumbe hupendwi tena, unashindwa sema olala. Unempenda kapendwa na hakutaki tena, umeondoka tena olala. Mapenzi yanakutesa sababu unayempenda naye anakupa tabu. Mapenzi yaliwatesa mababu, unayempenda naye hakupendi maajabu. Ila moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma.
Gabi, hujalala mpaka saizi?
Imefika saa 6:30. Mke wangu wa ndoa ndo anaingia nyumbani na sijui alikuwa wapi.
Ina maana Gabi hujui kama nilikuwa kazini?
Hata mimi nilifikiri hivyo, lakini nilipofika saa 4 nikampigia bosi wako, akaniambia kwamba alitoka kazini saa 2 usiku.
Kwa hiyo Gabi, tumeendelea kufuatiliana kiasi hiki? Yaani mpaka ukimkosa mkeo hewani unampigia tu bosi wake na sio kunipigia mimi mkeo.
Nilifanya hivyo pia, lakini simu yako haikuwa hewani. Mara ya kwanza nasikia aina hii ya perfume mwilini mwako, na ni perfume ya kiume. Sio mbaya, ila marashi yake ni makali mno.
Gabi, unajua sikuelewi mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nirudie mara ngapi? Ndiyo, nimetoka kazini saa 12. Anyway, saa 2 usiku I mean. Ndio nimetoka. Nimeenda kumuona Mona. Mona anaumwa. Nimerudi sasa hivi nyumbani. Shida iko wapi mume wangu?
Hello Mona.
Hey, mambo.
Ah, samahani. Umewasiliana na rafiki yako hivi karibuni?
Sijaongea na Amanda kama wiki 2 hivi. What's up?
Hapana, hakuna tatizo lolote. Ni kwamba tu mpaka saa hizi hajarudi nyumbani na kwenye simu hapatikani, na huwa sio kawaida yake.
Ah, hapana, siko naye. Labda tu atakuwa amechelewa mahali au yuko kwenye foleni.
Sawa, asante. Uwe na usiku mwema. Tatizo ni kwamba next time unatoa taarifa. I'm sorry. But I was worried about you. See, ni saa ngapi saizi? Hujawahi kufanya hivi kabla. I'm sorry. Hey, come on, hey. I'm sorry. Nimekuomba msamaha mama, I'm sorry.
Nisamehe na mimi pia kwa kurudi nyumbani usiku.
Thank you.
Nadhani mimi kazi yangu imeisha.
Ya kwanza, ndio. Lakini nitakutafuta soon kwa ajili ya kazi nyingine.
Halina tatizo hilo. And uwe na siku njema.
Asante.
Boss, kuna mzigo unahitaji kutoka, kwa hiyo unahitaji ruksa yako.
Neno, nitakupitia.
Sawa.
Hello boys.
Za asubuhi, Madam Janet.
Salama, habari yako Mkwabi? Naona unazidi kupendeza kama kawaida yako. Watoto wazuri wanazidi kukoma.
Mkwabi. Kaendelea na kazi. Nikuhitaji nitakutafuta.
Unajisikiaje unavyomlipa mshahara mwanaume ambaye unajua fika anatoka na mke wako?
Kwa ndo nimekuleta hapa. Je, nilishakwambia toka mwanzo, ukitaka kuonana mimi piga simu, nitakuelekeza wapi tutaonana. So unakuja tu ofisini kwangu tena bila taarifa.
Relax baba watoto. Kwanza hatujajuliana hali. Hebu nieleze umeamkaje leo? Nadhani umeshaanza kuamini maneno yangu, si ndio?
Je, unahitaji kunijali ambavyo kiasi ambacho unaonyesha unataka kunijali? Mimi si sehemu ya maisha yako tena kama ambavyo wewe si sehemu ya maisha yangu. The moment ulikuja kuchukua talaka kwangu, that's the moment ulipotea kwenye maisha yangu kabisa.
Gabi, usidhani mambo yanayoendelea humu ndani mimi hayaniumizi. Vitu vinavyoendelea hapa ofisini vinaniumiza sana. Yaani naumia kuliko unavyofikiria. Wewe ni baba wa mtoto wangu. Kwa hivyo chochote kibaya ambacho unakifanya wewe, nikiona unazama hapo unaingia kwenye shimo, usidhani nitanyamaza. Kwa sababu ukiharibikiwa wewe, ujue na mtoto wangu ameharibikiwa. Kwa hiyo sitaweza kunyamaza.
Naomba ni patient na kazi za kufanya.
Sikiza nikwambie. Huyu mwanamke hakufai.
Jane, fine, it's my life.
Yule mwanamke hakufai.
Sawa, nimekubali, naomba niache.
Waswahili wanasema mficha malazi kifo umuumbua. Na hisi na wewe ndio huko huko unakoelekea. Okay.
Hata kama hafahamu, lakini yuko mbioni kujua, kwa hivyo inabidi tuwe makini sana.
Mimi sidhani. Nahisi ni wewe tu na wasiwasi wako.
Mi naona ni bora kwa sasa tukawa mbali kidogo, tupunguze kidogo kuonana mara kwa mara.
No.
Hilo haliwezekani kabisa Amanda. Naelewa kabisa na wewe unajua haliwezekani hilo.
Kwa hiyo unataka wewe nifanye nini?
Sisi tuna malengo yetu Amanda. Kwa hiyo nadhani huu ndio muda mwafaka wa kutimiza malengo yetu alafu tunatoroka.
Hebu acha utoto bwana.
Mtoto? Wewe unaona huo ni utoto?
Tutoroke twende wapi? Na tukaishi wapi? Na tutakula nini?
Ah, mimi kuna pesa kidogo nilikuwa nikitunza kwa ajili ya kuanzia maisha yetu.
Aya, niambie hiyo pesa ulioweka kidogo kidogo ni shilingi ngapi? Unaona? Yaani hata wewe mwenyewe unashindwa kuitaja hiyo pesa uliokuwa nayo. Hebu tuwe na subira, mambo yakikaa sawa tutaondoka.
Mimi nimechoka kuwa na subira Amanda bwana. Eh? Mimi nadhani huu ndio muda mwafaka wa kufanya maamuzi.
Mkwabi, niache maana kwanza leo toka asubuhi gari inanizingua. Yaani hapa nataka niwahi gereji, niache gereji, nichukue Bolt niende kazini.
Okay.
Hali ya mama yako inazidi kuwa mbaya zaidi. Labda nikushauri kitu. Pambana, pambana kuhakikisha kuwafanya haya ambayo tumezungumza kwa sasa, ili tuweze kumfanyia upasuaji. Na kama itafika muda wa kumfanyia upasuaji alafu ukawa hujatimiza hiyo pesa, itabidi tusogeze siku mbele, na ninadhani inaweza kuchukua miezi 6 ijayo. Yes.
Dokta, sikia, wewe endelea na mipango yote ambayo umeipanga. Pesa mimi nitaipata hata kabla siku ya tukio la upasuaji. Na kuomba wewe endelea na mipango yote.
Okay. Lakini kumbuka, zimebakia wiki 3 tu. Na kama unavyozungumza, hujafikisha hata robo tatu ya hizo pesa. Nisikilize. Pesa za matibabu kama haya watu wengi huzipata kupitia kuchangisha tu, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki. Na ni nadra sana kwa mwananchi wa kawaida kuona milioni 10 zikiwa zimekaa ndani tu zikisubiri matatizo kama haya yatokee. Ni nadra sana. La kukushauri, nenda kaombe msaada kwa ndugu zako, kwa marafiki zako. Mimi naamini watakusaidia tu. Trust me.
Dokta, hata mimi naamini sana katika msaada wa ndugu na marafiki. Naamini. Lakini mimi unavyoniona nimezaliwa peke yangu. Sina ndugu yoyote ambaye naweza nikaomba msaada na akanisaidia. Sijamjua babangu maisha yangu yote. Na hata hao unaosema marafiki, sina mtu yoyote ambaye naweza nikamuita rafiki.
Wow, come on, hakuna.
Mimi asante kwa ushauri. Mimi ninachoomba wewe endelea na mipango yote ambayo unaipanga. Kuhusu pesa wewe niachie mimi. Yule ni mama yangu. Mimi nitahakikisha naipata hiyo pesa hata kabla siku ya upasuaji. Na kuomba dokta.
Anyway, utachukua karatasi utaenda pharmacy kwa ajili ya kupata dawa. Ukionyeshea watakupatia dawa. Lakini kikubwa, zingatia hiyo dawa unaopewa.
Sawa.
Hakikisha wanampatia dawa kwa wakati. Mimi nafikiri itakuwa stable. Okay?
Sawa. Sawa.
Come on.
Hey, jamani, za kwako.
Hey baby girl.
Hey, hi, vipi?
Hi.
Uko poa?
Niko good.
Jamani, this is my boyfriend Martin. Martin huyu ni rafiki yangu mpenzi anaitwa Amanda. So yeah.
Nami pia nafurahi kufahamu shemeji.
Naomba utusubiri pale baby. No. Hey, vipi? Wewe. Jamani. Za kwako. Uko poa?
Hey.
Huko usiende.
Nisiende wapi?
Huko usiende.
Lazima niulize, naona kitu kipya.
Wanahangaika bwana, watulii, tunabadilisha badilisha hivyo hivyo. So vipi?
Safi.
Za nyumbani? Jana Gabi alinipigia simu usiku.
Gabi amekupigia simu?
Of course, alinipigia simu jana saa 4 hivi. Alinipigia simu akaniuliza tu, tukasalimiana, tukaishia hapo. Nikamwambia tu nikamwambia nini sasa? Nimemwambia tu hatujaongea kama wiki 2 hivi. Ilikuwa ni salamu tu, aliuliza tu. Kuna nini? Amanda.
Ulikuwa wapi?
Nirudie mara ngapi? Ndiyo, nimetoka kazini saa 12. Anyway, saa 2 usiku I mean. Ndio nimetoka. Nimeenda kumuona Mona. Mona anaumwa. Nimerudi sasa hivi nyumbani. Shida iko wapi mume wangu?
Next time unatoa taarifa mke wangu.
Hey. Hey, uko sawa?
Tutawasiliana Mona.
My love.
Mkwabi, unapaswa kujua Gabi anajua kila kitu.
Relax kwanza. Unajua tatizo wewe una wasiwasi sana. Amejuaje sasa?
Jamani, nielewe mimi ninachokisema. Mkwabi, nisikilize mimi. Ninamaanisha kwamba Gabi anajua kila kitu, yani hakuna kitu ambacho hakijui kinachoendelea kati yangu na wewe.
Hapana, huo ni wasiwasi wako tu. Ngoja nitakupigia baadaye.
Kwabi, mimi natoka mara moja.
Naam.
In case kitu chochote kikitokea na kinanihitaji basi utaniwakilisha.
Sawa boss, hamna tatizo.
Okay, no worries. Kazi njema. Perfume yako nzuri sana. Ila tu ina marashi makali mno. Basi sawa, kazi njema.
Sawa. Ametoka huko ofisini muda si mrefu, wala hajui chochote.
Mkwabi, acha ubishi. Anafahamu kila kitu.
Katoka huko alikuwa anazungumzia tu perfume yangu.
Perfume? Perfume imefanyaje?
Wewe uko wapi?
Nielezee kwanza Mkwabi. Amesema kuhusu perfume nini? Yaani amesema nini kuhusu perfume? Nielezee.
Relax kwanza. Amenisifia tu kwamba perfume yangu mimi ni kali, yani ina harufu kali.
Hakuna cha kurelax hapa Mkwabi. Jana usiku ametoka kuzungumzia hiyo habari ya perfume. Anaambia ananukia perfume kali ya kiume. Unadhani ni mwanaume yupi alikuwa anazungumziwa hapa zaidi yako wewe?
Una uhakika unachokisema?
100%.
Tunafanyaje?
Inabidi tuondoke leo hii hii. Tutajua huko mbele kwa mbele tunaelekea wapi. Naenda nyumbani sasa hivi kuchukua vitu vyangu.
Usiende nyumbani. Ameniaga muda si mrefu, huenda naye anaenda nyumbani.
Namjua Gabi kuliko unavyodhani. Gabi hawezi kurudi nyumbani muda huu.
Amanda, ndio namfahamu. Lakini just in case naomba usiende nyumbani.
Mkwabi, njoo nichukue nyumbani baada ya dakika 30.
Sasa sikia mwanangu. Hii gari mimi nakupa milioni 2.
Milioni 2 hii gari brother? Eh?
Sasa hii gari inatembea na ni nzima, haina tatizo lolote. Ni mbili utafikiri tunafanya biashara ya nyanya kaka.
Ni kweli ambacho unachokisema, ila sasa mimi siwezi kukupa kwa bei hiyo ambayo unataka wewe.
Sikia, tufanye 350 ili tumalize huu mjadala.
Ukinipa hiyo hela, mimi nakupa gari kali namba D kama hii.
Umetumia dakika 9 kufika hapa. Napenda sana unavyokwenda na muda. Olali,
Na
naomba nikuulize swali kama hautojali. Kama ungekuwa kwenye nafasi yangu, ungemfanya nini mke wangu na hawara yake?
mimi sijaoa.
Sawa, inawezekana hujaoa lakini una mpenzi.
Bahati mbaya hata mpenzi mwenyewe sina.
Ali, hauna mpenzi?
Ya, unajua bosi, mapenzi husababisha udhaifu na udhaifu huleta uoga ambao utakufanya kuwa mtumwa wa maisha yako yote, kama ambavyo wewe sasa hivi unavyohangaika.
Sawa, sijakuitia hilo Ali. Nataka nikupe kazi na nitakulipa milioni 15 endapo hiyo kazi itaenda vizuri, na itakuwa ni mwanzo wa mimi na wewe kufanya biashara nzuri kuliko maelezo.
Nakusikiliza.
Nataka yule jamaa ambaye nilikutuma umpeleleze afe.
Unasemaje?
Nasema nataka yule jamaa ambaye nilikutuma umpeleleze afe, na sio kufa tu Ali. Nataka kabla ya kufa ajue kwa nini anauawa, lakini vile vile kifo chake nataka kiwe cha maumivu makali sana.
Subiri bosi, mimi naona hatujaelewana hapa, kuna mambo unachanganya. Kama unakumbuka mara ya kwanza wakati tunakutana mimi na wewe, nilijitambulisha kama mpelelezi wa kujitegemea na si muuaji kama ambavyo wewe unanichukulia sasa hivi.
Sikiliza Ali, mtu yoyote mwerevu akitazama macho yako anajua kabisa ni mtu ambaye uliwahi kuua na uko tayari kuua tena. So let's do this. Ali, in case ukiamua kubadili mawazo, simu yangu iko hewani muda wote.
Nyumbani hali ni ngumu, moyo nasema niibe ili familia ishibe. Olala, nachoshwa na majukumu, mara uhuni niige na kuna dili nipige. Olala, mama nyumbani tabani, moyo nakosa amani, nabaki kumwomba Manani aise.
Uko sawa? Umekunywa dawa yako? Mpaka sasa hivi?
Maji ya kunywa.
Okay. Mama. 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 Mama.
Mke wangu vipi? Wema? Ha? Nafika hapo mlangoni nakuta mlango uko wazi. Naingia humu ndani nakuta mabegi yamepangwa kama hivi. Safari ya wapi? Amanda, nafikia hatua sasa unapata safari, unapanga unataka kuondoka hivi na hatuambiani kweli? Sawa. Naomba chukua mabegi peleka ndani.
Unempenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu so mashine, yanakumiza na pengine hauna budi kumpenda mwingine. Mapenzi joto joto usipime, moyo sukuma damu so mashine. Penzi kiza kinene kiroho mbaya, yanatesa tena vibaya, ukitendwa unaritaya. Ah. Labda ufiki kina mapenzini, ndo maana unaachwa matatani. Ufiki kina mapenzini, mapenzi, usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, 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 unaenda mishe mishe, nani analeta malaya, asikubabaishe.